Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, heri ya mwaka mpya mwaka 2025. Haki TV tumerejea tena na siku ya leo tunafungua mwaka wetu kwa kufanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Anna Henga wakili. Na hapa leo tunaangazia nini? Ni juu ya mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania, tukijikita kwenye kuangazia hali ya demokrasia, tukijikita kwenye chama pinzani ambacho kimekuwa ni chama kikubwa nchini CHADEMA, kuhusu yanayoendelea, lakini namna gani ambavyo yana aksi hali ya demokrasia hapa nchini Tanzania, ikiwa CHADEMA ndio chama ambacho kikubwa cha upinzani na hali ambayo inaendelea kwa viongozi wake. Mkurugenzi, habari yako?
Salama kabisa, habari za majukumu?
Salama, heri ya mwaka mpya.
Asante, nashukuru kwa kunialika kwenye kipindi.
Asante sana, na sisi pia tunashukuru. Mkurugenzi, tunataka kuangazia juu ya hali ya demokrasia, lakini tukijikita tu kwa upande huu mdogo kwa vuguvugu ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kwa chama kikubwa cha upinzani nchini CHADEMA. Tumeona kwamba Tundu Lissu ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti, ambaye bado makamu mwenyekiti, ametia nia ya kugombea mwenyekiti, lakini tumeona Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ndio mwenyekiti mwenyewe ni kama amekuwa kinyume, amekataa ombi hilo. Hali hii inaashiria nini kuhusu utamaduni wa kidemokrasia ndani ya chama hicho ambacho ndio chama ambacho kimekuwa kikihubiri demokrasia kwa muda mrefu?
Asante. Nimefuatilia mambo yanavyoendelea na mara nyingi tumekuwa tukisema, tukishauri demokrasia inatakiwa ianzie kwenye ngazi ya chini kabisa. Ni ngumu sana kuwa na demokrasia ya taifa kama hakuna demokrasia kwenye ngazi ya taasisi ndogo ndogo, kwenye vyama, kwenye taasisi za watu binafsi na kadhalika. Kwa hiyo tumefuatilia na kuona kwamba kuna changamoto kubwa, na kipekee kwenye sakata la Chama cha Demokrasia na Maendeleo nadhani ni katiba yao. Katiba yao ilipaswa kuwa na vipindi vya ukomo wa nafasi mbalimbali, kwa sababu demokrasia inahitaji kuachiana vijiti. Demokrasia inahitaji kila mtu awe na nafasi ya kuwa kiongozi kwa wakati fulani, maadamu sifa anazo. Kwa hiyo nadhani kwenye CHADEMA kuna watu wengi wana sifa pia. Kwa hiyo kama ungekuwa kuna vikomo labda miaka 10, miaka 20, miaka kadhaa, miaka 2, miaka 3, ingeweza kusaidia tatizo tusingelipata kwamba kuna mwenyekiti anaonekana kama mwenyekiti wa kudumu, anaonekana kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kuongoza. Kwa hiyo nimeona kuna hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa mfano kwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu, Mheshimiwa Freeman Mbowe, aonekana kwamba kauli yake kwamba ukomo wa madaraka ni pale watu wasipokuchagua. Maana kama ingekuwa hivyo basi hata kwa Tanzania tungekuwa mpaka leo tuna rais labda ambaye yuko hai, Rais Kikwete angeendelea kuwepo mpaka leo kama watu wangeendelea kumchagua, lakini ilibidi asiwe rais tena kwa sababu muda wake uliisha. Labda tungekuwa na rais, Mungu alikuwa hajawachukua mbele za haki, tungekuwa labda mpaka leo na tuna Nyerere. Kwa sababu Nyerere alikuwa anapendwa, lakini aling'atuka wakati fulani akasema awaachie watu wengine. Kwa nadhani hiyo ndio demokrasia. Kwa hiyo kuna changamoto ya katiba, lakini bado kuna changamoto ya kujua demokrasia maana yake nini. Demokrasia maana yake ile tuliyofundishwa shuleni wanasema ni utawala wa watu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo unaposema utawala wa watu maana sio mtu, ni watu tofauti tofauti inabidi watawale. Lakini demokrasia ina vitu vingi ndani yake, ina utawala wa sheria, ndani yake ina mgawanyo wa madaraka, ndani yake ina masuala ya haki, ndani yake ina masuala ya watu uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa ushiriki, zote hizo ni demokrasia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto ya pili ambayo nimeiona ni sijasikia kabisa sauti za wanawake kwenye huu mchakato. Ukiangalia mwenyekiti anayegombea, lakini pia na huyu mwingine ambaye anataka kugombea tena ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu, ni wanaume wote. Ukiangalia nafasi kubwa za katibu mkuu na nafasi nyingine kubwa zile za juu za maamuzi, na unaona wanaume zaidi kuliko wanawake. Nimeona mwanamke mmoja kwenye baraza la wazee la CHADEMA, nimempongeza, nampongeza, amefanya kazi kubwa, na alikuwa amegombea pamoja na wanaume. Kwa hiyo sijaona hatua za makusudi za kuonyesha kwamba Tunataka usawa wa kijinsia kuanzia kwenye ngazi za maamuzi za juu. Na sio kwa CHADEMA tu. Vyama hata chama kinachotawala cha CCM kuna changamoto. Naona ngazi za juu ni wanaume wote, wanawake wanakuja kwenye makundi maalum. Mna UWT yenu, mna hii, mna hii. Lakini kule juu ni wanaume watupu. Na Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti, lakini kwa sababu ya cheo chake ndio maana amekuwa mwenyekiti. Maana tungekuwa na rais mwanaume tungekuwa bado hatujapata mwenyekiti ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo nimeona changamoto, sijaona sauti za watu wenye ulemavu, sijaona sauti sana za vijana zaidi ya kwenye ile BAVICHA. Bado sijaona, na kwenye BAVICHA kwenyewe sijaona kama mwanamke anasimama kule kwenda kugombea, kwa sababu ya figisu ni nyingi na najua wanawake wengi hawapendi vurugu vurugu vurugu. Kwa hiyo ukiangalia kwa tathmini ya haraka haraka ni kwamba bado tuko mbali kwenye kufikia demokrasia. Tuko mbali kwenye vyama vya upinzani, tuko mbali kwenye chama tawala, tuko mbali kwenye vyama vya kiraia na kadhalika. Bado tuna kazi kubwa ya kuelimisha umma kujua demokrasia maana yake nini.
Asante mkurugenzi. Umesema kwamba changamoto kubwa uliyoibua ya kwanza ni kwamba tatizo CHADEMA ni ile katiba yao. Lakini nitakuuliza swali hapa, tatizo ni ile katiba yao au pia ni utayari wa kiongozi kuiweka demokrasia ndani ya chama?
Anayesimamia katiba ni kiongozi mkuu ambaye yeye anatakiwa na maono ya kuboresha chama na demokrasia ndani ya hicho chama husika. Kwa hiyo unaposema katiba, katiba ndio imemweka huyo kiongozi na anatakiwa asimamie katiba. Ikiwemo pia kuweka mabadiliko kwa katiba. Ndio maana hata katiba ya nchi tunamdai rais. Rais tunaomba katiba mpya, rais tunaomba katiba mpya. Kwa sababu ndio kiongozi, ndio kiongozi wa nchi, ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo katiba kama haijabadilika, yeyote atakayekuja atafanya yale yale. Kwa hiyo hata CHADEMA, hata ikitokea Mheshimiwa Freeman Mbowe ameondoka kwenye madaraka, akaja mwingine, katiba kama ni ile ile, labda anaweza kama ameondoka kwa njia nyingine tu, au hawajamchagua au ameondoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, bado itaendelea. Akija chaguo mwingine atakaa milele yote mpaka hapo atakapokuwa mwingine amebadilika. Kwa hiyo katiba ambayo inawekwa na watu ina changamoto. Na unaposema katiba, maana yake ni mfumo mzima pia wa namna ya kufikiri, namna ya kufanya maamuzi na kadhalika.
LHRC ni moja ya shirika Tanzania ambalo limekuwa likionyesha kutetea na kutaka demokrasia nchini Tanzania, lakini pia hata sehemu zingine Afrika. Hili kwenu limewasikitisha kiasi gani kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ikiwa mnaona kwamba CHADEMA ni chama cha upinzani kikubwa ambacho kidogo walikuwa katika harakati za demokrasia huenda kwa namna moja au nyingine, lakini mnaona kiongozi wake mkuu bado na yeye anaendelea kung'ang'ania katika ile nafasi na vurugu zikiwa nyingi nchini. Hili linaathiri kiasi gani katika harakati za kutaka demokrasia nchini?
Sijasikitika sana, ila nimejifunza sana. Nimepata mafunzo zaidi kwamba bado tuna kazi ya kujengea uwezo wananchi, vyama na viongozi mbalimbali kuhusu demokrasia na wananchi wa kawaida kuhusu demokrasia. Lakini nimejifunza pia kwamba demokrasia haieleweki sana. Maana yake nini? Hata kwa watu ambao wanasema sisi tunafanya demokrasia haieleweki. Kwa hiyo mimi kwangu nimechukua mafursa ya kutoa elimu zaidi. Kutoa elimu zaidi ya demokrasia ni kitu gani. Nadhani pia tunaweza, kama mtaweza kuja kunihoji, na wakaribisha ofisini kwangu siku moja tuichambue demokrasia. Demokrasia ni nini? Unaposema demokrasia ni nini? Mara nyingi watu demokrasia wanafikiri ni uchaguzi. Na ndio maana inaibukaga wakati wa uchaguzi. Wanafikiri ni uchaguzi tu, uchaguzi wa huru na wa haki ndio demokrasia. Lakini demokrasia mpaka mtu kupata msaada wa kisheria. Haki ya wewe kwamba haki yako imevunjwa, unaweza kutaka kupata msaada wa kisheria, ile kwa kizungu wanaita access to justice, ni demokrasia na yenyewe. Kwa hiyo nadhani inabidi tufanye kama LHRC tufanye program nyingi zaidi za kutoa elimu na tutaomba kibali nadhani kwa msajili wa vyama vya siasa. Tusitembelee hata vyama vyote na kuambia demokrasia ni kitu gani. Kwa sababu unaweza kuwa unafikiri unafanya kazi ya demokrasia, kumbe demokrasia unaitafsiri kwa ufinyu sana. Na ndio maana sasa tunaona maamuzi kama hayo ya mtu kutaka kudai kubaki madarakani, lakini pia labda yule ambaye anataka kuingia labda kutumia lugha ya staha na wanachama wengine kuna kuweka kwa kuwa na makundi na kadhalika. Kwa hiyo yote yanatokea kutokana na maana finyu, kuitafsiri kwa ufinyu sana demokrasia. Demokrasia ni kitu kipana sana.
Asante mkurugenzi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu imekuwa na watu ambao mnapigania swala la katiba mpya toka mwanzo, toka kipindi cha rasimu ya Jaji Warioba, lakini pia hata hao CHADEMA ni watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kutaka katiba mpya. Hali yao ya sasa, huu mvurugano wao na kuonyesha kwamba hawapo tayari kuifuata demokrasia, inaenda kuathiri vipi maono haya ya nyie LHRC na watu wengine wa Tanzania ambao wanaitaka katiba mpya? Itaathiri kiasi gani?
Tumeuliza swali zuri kwa sababu katiba katika demokrasia, katiba na utawala wa sheria pia ni demokrasia. Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kikidai katiba mpya, maana ni mabadiliko hayo.
Ndiyo.
Kwa kauli ya kusema demokrasia ni watu mpaka watu wakikuchoka, maana inatafsiri kwamba tuendelee na katiba iliyopo. Japokuwa tumeshaelekea ina mapungufu haya, uwajibikaji unakuwa changamoto na kadhalika, kuna mapengo mengi kwenye hiyo katiba. Organ moja au chombo kimoja kimepewa mamlaka makubwa sana, matokeo yake kunakuwa hakuna mizania iliyo sawa na kadhalika. Kwa hiyo tukifuata hiyo maana ya katiba halisi na maelezo kwamba tuendelee na maadamu watu wanapenda, basi tutakuwa tunarudi nyuma sana. Kwa hiyo haiathiri sana, mimi bado niko chanya kwamba haijaathiri sana kudai katiba mpya, kwa sababu katiba mpya imedaiwa sio na CHADEMA peke yao au vyama vya upinzani peke yao. Katiba mpya imedaiwa na wanaharakati, wanasheria, wananchi wa kawaida na kadhalika. Kwa hiyo haijaathiri sana, ila imetupa fursa ya kuona kwamba kumbe tunahitaji kujenga uwezo zaidi, hata wananchi wa kawaida kujengewa uwezo zaidi kuhusiana na demokrasia na kuidai katiba mpya, ambapo katiba sasa itapunguza haya yote kwa sababu itakuwa imeweka mifumo iliyo sawa na kadhalika.
Katika suala hili la Tundu Lissu na Freeman Mbowe, tumeona kuna masuala ya ukabila ambayo yamejitokeza, ambapo kwa upande wa haki za binadamu sio masuala mazuri kwenye mambo ya demokrasia. Hili unaliongeleaje? Tumeona watu wakisema kwamba Wachaga wa Machame na CHADEMA ni ya Wachaga, lakini kumekuwa na pande hizo mbili kama ukabila umeibuka. Tunaliongeleaje mkurugenzi, tukiwa tupo katika karne ya leo?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba demokrasia ni pana, na demokrasia inaposema kwamba ni utawala wa watu, ile neno watu sio tu watu kwamba tumewakuta watu pale ndio utawala wa watu wale. Watu ni pana zaidi kwamba watu tofauti, makabila tofauti, rangi tofauti, warefu kwa wafupi, wa kutoka kanda tofauti tofauti, mtu mradi ni binadamu. Demokrasia ni kitu kinachomhusu. Masuala ya ukabila amenisikitisha sana. Nikiri tu kwa sababu ukabila sisi Tanzania kama kuna kitu tunajivunia ni kutokuwa na ukabila. Ni kutojua mimi kabila lako ni lipi. Mimi nakujua Recho, nakujua tu wewe ni mwandishi wa habari, ni mtangazaji, lakini mpaka nijue kabila lako sijui kimetokea nini. Mwalimu Nyerere alisema labda kama tunataka kutaniana labda. Mimi ni Msukuma nataka nimtanie Mzaramo au nataka nimtanie Makonde au nimtanie Mgogo, ndio wewe mtani wangu. Ni katika ile hali ya kufurahiana. Kwa hiyo kama masuala ya ukabila yamezuka, pia inatokana na hizo kwamba inawezekana Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwanzilishi kwa sababu alikuwa kwenye kanda ile, kwa hiyo alipata wanachama wengi kwenye lile eneo. Labda na mwingine ametokea sehemu hii amepata wengi eneo hilo, lakini haipaswi kuwa hivyo. Ndio maana kwenye sheria unatakiwa uwe na wawakilishi wa mikoa. Yaani usiwe na chama chako kisiwe kina wanachama wengi sehemu fulani. Inaweza kuwa wengi zaidi kwa wazidi wengine, lakini kila mkoa uwe na idadi fulani ya wanachama ili kuleta ile mizania sawa ya masuala ya watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti na sehemu tofauti, unaotokea sehemu tofauti tofauti. Lakini masuala ya ukabila Tanzania kwa kweli ni kitu ambacho tunajisifu sana kwamba hakipo, na kama kikiwepo basi ni mara chache kama hivyo, tofauti na majirani zetu labda nchi kwa mfano Kenya na kwingineko ambako ukabila kwao hata ajira unapewa kwa ukabila. Hata kufanya kazi unafanya kwa sababu ya ukabila na vitu kama biashara unafanya kwa sababu ya ukabila. Kwa hiyo kuibuka hapa inataka kutupeleka mahali ambapo sio kwetu. Na Watanzania tusikubali kabisa kurudishwa kwenye ukabila.
Asante. Kwa upande mwingine tu kwenye tunaona suala la kiuchumi pia limehusika kumkandamiza mheshimiwa huyu mwingine Tundu Lissu, kwamba Huenda hana haki au hastahili kwa sababu uchumi wake sio imara kwamba kuiongoza CHADEMA. Kwenye haki za binadamu, kwenye makundi ya vijana ambao hali zao za kiuchumi sio nzuri na watu wengine, linaibua taswira gani hasi kuhusiana na hali ya kugombea uongozi ukiwa huna uimara wa kiuchumi?
Haitakiwi kabisa ku mtu sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi sio pesa, sio uchumi. Inatakiwa sifa za mipango mizuri, sifa za kuwa kiongozi bora, sifa za kuwa na wanaita manifesto au ilani ambayo itawasaidia kukitoa chama sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kadhalika. Swala la kipato, tulikuwa tunajenga, tunarudi kule kule kujenga matabaka ya walionacho na wasionacho. Kwa sababu unaposema kiongozi lazima awe na fedha nyingi, lazima awe na kipato kikubwa, maanake yule ambaye hana kipato na mipango na ni kiongozi itakuwaje? Kwa sababu nchi yetu asilimia zaidi ya 80 ya watu ni maskini na wanaishi chini ya $1. Maanake tukisema mwenye pesa ndio awe kiongozi, basi wale asilimia 20 watakuwa wakoloni wa hawa asilimia 80 ambao ni wengi. Kwa hiyo hilo pia sio jambo jema sana ambalo linatakiwa hata lijadiliwe kwenye siasa zetu. Na mahakama mara nyingi imeshatoa maamuzi. Ishatoa maamuzi. Unakumbuka kuwa kuna kesi ambapo ulikuwa kwenye kesi za uchaguzi lazima uweke fedha, uweke mamilioni ya fedha mahakamani kwamba kama utakosa kesi yako itaamuliwa dhidi yako, basi ile itakuwa ni kama wanaita cost, security for costs. Ni kama unaweka dhamana ya gharama za kesi. Mahakama ilisema kwa ukali sana kuhusu hilo kwamba mimi mkulima ambaye nalima viazi vyangu na mahindi yangu, nataka niwe kiongozi, nitapata pia mamilioni ya kuweka mahakamani ya kuweka kama dhamana. Kuweka usawa ni kwamba iwe kama ni fees za kawaida za mahakama au ni ziwe zile ambazo ziko chini serikali imezipitisha ambazo kila Mtanzania anaweza kazimudu. Kwa hiyo mahakama ilikataa kabisa, ikasema masuala ya fedha yasiwepo katika demokrasia, yasitangulizwe, tutangulize utu, tutangulize usawa.
Hili linaathiri vipi uchaguzi huu?
Nadhani vuguvugu hili linatupa kuona kwamba tunachaguaje, tunawachagua wapi, yaani tunapata picha halisi za watu. Tunawaona sasa kwamba asipokuja kuniuzia sera nitakumbuka nimuulize maswali haya na haya, kwamba ilikuwaje, unasema demokrasia mbona hivi? Inaona ni nzuri, naona kama ni kitu kizuri kwamba kuna mtifuano huu unatupa kufahamu sera za watu, kufahamu mipango ya watu na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitegemea kwa mwaka wa uchaguzi, vitu kama hivi kutokea. Ndio.
Neno moja kwa CHADEMA.
Ya, kwa CHADEMA mimi nawashauri moja, waangalie katiba yao, waiweke sawa. Mbili, waangalie masuala ya ukanda, wasiyaweke sana kwa sababu yatawaharibia. Iwe kuanzia kaskazini mpaka kusini kuwe kuna usawa, magharibi mpaka mashariki kuwe kuna usawa. Cha tatu, masuala ya jinsia pia wayaangalie. Naona kwa mfano kama chama cha ACT Wazalendo wameangalia sana masuala ya jinsia. Kwa hiyo watekeleze sheria ya uchaguzi ambayo inasema kuwe na sera za jinsia. Kwa hiyo waangalie masuala ya kijinsia zaidi. Kuwe kuna wanawake wengi, vijana wengi, watu wenye ulemavu, kutakuwa kuna namna chama kinakuwa bora zaidi kuliko kuna watu wa aina moja tu. Lakini cha mwisho, masuala kama ya uchumi, uchumi au fedha isiwe sababu ya kumchagua mtu, isiwe sababu ya kumchagua mtu au kutokumchagua mtu. Lakini mwisho, hii sakata linaloendelea liwafanya wawe imara zaidi kuliko kuwashusha zaidi. Na wataweza kuwa imara zaidi kwa njia ya mazungumzo. Baada ya uchaguzi, wakishapita kwa uchaguzi, basi wakae kwenye vyama vyao na kwenye kamati zao wawekane sawa kwa ajili ya uchaguzi unaokuja.
Asante sana mkurugenzi, tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Kazi njema.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tumemaliza na mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dkt. Anna Henga. Hapa tulikuwa tunaangazia kile kinachoendelea kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu, hasa upande wa hali ya demokrasia ambavyo unaenda kuathirika kwa yale yanayoendelea kati yao.